Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Unapozungumzia vilabu ambavyo vinafanya vizuri kwa msimu huu mwaka 2020-2021, msimu ambao umeonekana kuwa na ushindani mkubwa sana. KMC ni moja ya klabu ambayo ilikuja kwa kishindo zaidi, hasa kipindi kile inapanda msimu wa ligi kuu Vodacom Tanzania bara ikitokea ligi daraja la kwanza, lakini msimu huu kuna wakati walifanikiwa kuongoza msimamo wa ligi kuu Vodacom Tanzania bara. Baada ya hapo akaja kupokonywa, akaanza kuongoza klabu ya Yanga ambaye amepokonywa naye nafasi ya kwanza siku za hivi karibuni. So KMC ni moja ya klabu ambayo inafanya vizuri sana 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 sana. Nadhani watu wengi wanaifahamu sana, ambapo sasa hivi ipo kwenye top 5. Kwa hiyo unapotaja vilabu bora vitano vya ligi kuu msimu huu, basi huwezi kutaja klabu ya KMC ambaye inafanya vizuri ikiwa na wachezaji wakongwe na akina Juma Kaseja, lakini pia wachezaji kama akina Andrew Vincent Chikupe. Lakini kwa taarifa za zisizo rasmi bwana, ambazo zimetolewa na afisa habari wa timu hiyo, namzungumzia Christian Mwangala ambaye amezungumzia kuhusiana na kile ambacho kinaleta sintofahamu kwenye mitandao ya kijamii kupitia kutokana na klabu hiyo. Lakini taarifa hiyo ambayo ameitoa ni kwamba amesema, ndugu wanahabari, mashabiki na wapenzi wa timu ya KMC FC, napenda kuwafahamisha kuwa kumekuwa na jumbe mbalimbali zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii zikionyesha kuwa machapisho ya jumbe hizo zinatokana kwenye akaunti ya KMC FC. Tunapenda kuwaelezea mashabiki na Watanzania kwa ujumla kuwa KMC hatuhusiki na machapisho hayo na kwamba hatuna akaunti ya namna hiyo huko Twitter. KMC tuna akaunti katika mtandao wa Instagram tu ambayo kimsingi ndiyo inatumika kwa ajili ya kutoa taarifa mbalimbali za timu inayofahamika kwa jina la KMC Official na sio KMC FC au KMC FC3. Ifahamike kuwa KMC ni timu inayomilikiwa na manispaa ya Kinondoni, hivyo haiwezi kuhusika wala kuchapisha na kusambaza jumbe ambazo hazina weledi kwenye jamii na Tanzania ya michezo kwa ujumla. Tunamwomba anayehusika kufanya uhalifu huo wa kuichafua timu yetu kuacha mara moja, lakini pia uongozi unaendelea kufuatilia kwa ukaribu zaidi ili kubaini mtu huyo ambaye amekuwa akitoa machapisho ambayo hayana weledi, lakini pia yenye lengo la kupotosha na kuleta taharuki kwa mashabiki zetu. Uongozi unatoa pole kwa usumbufu uliojitokeza. Asanteni. Hiyo ni taarifa ambayo imetolewa na Christina Mwangala ambaye alikuwa anaelezea namna jinsi ambavyo mitandao ya kijamii imeleta sintofahamu kwa klabu hiyo. Lakini nipo naye hapa Christina Mwangala akielezea namna halisi jinsi inavyoendelea baada ya kuposti kutoa taarifa hiyo, kutuma SMS kwa baadhi ya vyombo vya habari na kutupa taarifa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii kutokana na klabu hiyo. Lakini yupo hapa anazungumza nini ambacho kimejiri hasa na nini ambacho kimefanya wao kutoa taarifa hiyo.
Ndugu wanahabari, napenda kutoa taarifa kwamba kumekuwa na machapisho ambayo yamesambaa katika mitandao ya kijamii na ikihusisha klabu ya KMC kwamba tuna akaunti ya Twitter ambayo inahusika katika uchapishaji wa taarifa hizo ambazo kimsingi hazina weledi na wala hazina afya katika tasnia yetu ya michezo. Niseme tu kwamba KMC FC wana Kino Boys hatuna akaunti ya namna hiyo, na kwamba sisi tuna akaunti katika mtandao wa Instagram ambayo mara nyingi na siku zote ndio imekuwa ikitumika katika utoaji wa taarifa za timu. Hivyo niseme tu kwamba sisi kama uongozi tumepokea kwa masikitiko taarifa hizo, lakini pia zimetuhuzunisha kwa sababu KMC FC ni timu kubwa na ni timu ambayo imekuwa imejipanga vizuri katika swala zima la utoaji wa taarifa. Kwa hiyo kwa kuzingatia hilo, hatuwezi tukashiriki katika swala zima la uchapishaji maandiko ya namna hiyo ambayo hayana weledi, lakini pia maandiko ambayo sio mazuri na yanalenga kuichafua klabu yetu. Kwa hiyo niseme tu kwamba sisi kama uongozi tunaendelea kufuatilia kwa ukaribu zaidi kubaini ni nani na hasa ni kwa sababu gani ameamua kufungua account katika mtandao wa Twitter kwa kuita jina la KMC FC hali ya kuwa akifahamu kabisa kwamba kufanya hivyo ni makosa.
Niseme tu kwamba ninatoa pole kwa mashabiki na wapenzi wa timu ya KMC ambao wamepata taharuki hiyo, na tunawaahidi kulifuatilia kwa ukaribu zaidi ili tuone kabisa kwamba swala hili tunakwenda kulimaliza na kwamba lisije likajirudia tena kwa mtu mwingine yoyote. Na nipende kutoa onyo kwamba mtu huyu ambaye anahusika na uchapishaji wa taarifa hizo aache mara moja, kwa sababu KMC FC ni timu kubwa, ni timu ambayo inamilikiwa na taasisi ya serikali, ni timu ambayo inamilikiwa na manispaa ya Kinondoni. Kwa hiyo hatutomvumilia mtu yoyote ambaye anaichafua klabu yetu kwa sababu zake binafsi au kwa sababu ambazo kimsingi hazina maana. Ni watoe tena hofu wa Tanzania na mashabiki na wapenzi wa timu ya KMC kwamba tunaendelea kulifuatilia kwa kina zaidi swala hilo na mwisho wa siku tutapata majibu. Asante.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo.